Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa Makazi. Leo karibu tuangalie ramani ya nyumba ID 20955, nyumba ya vyumba vitatu inayotumia tofali 3384 kwenye msingi, kwenye kuta na tofali 1255 kwenye msingi pamoja na bati 58. Ni nyumba ya contemporary style ambapo unaweza kuijenga sehemu yoyote ile pale Afrika. Ni nyumba nzuri, imekaa kistaili fulani, inapendeza. Ni nyumba ambayo ina urembo fulani kama wa mawe, iko vizuri, inavutia, unaijenga sehemu yoyote ile pale Afrika. Contemporary style, ijenge vizuri kwa ubora kama inavyoonekana. Nadhani unaweza kuangalia picha zake, veranda zake zilivyokaa, madirisha yake, kwa iko namna fulani. Sasa tuone ramani yake ilivyokaa. Ramani yake iko simple. Unaingia hapa kwenye veranda ambayo ndio veranda ambayo tulioiona ni hii hapa. Hii veranda tuliona hii veranda hii hapa ndio eneo hili hapa. Unaingia hapa unatokea sebleni, then sebleni ukija hapa kuna jiko, alafu kuna store. Kwa kuna sebule, jiko, store. Alafu kuna veranda ya jikoni iko pale, ambayo veranda ya jikoni ni nataka tuangalie kwenye picha veranda jikoni ilipo, iko hapa. Unaona, okay, so hapo iko hapa, imejificha hapa. Hii hapa ndio veranda jikoni. Kwenye picha hapa haionekana vizuri, lakini veranda jikoni yenyewe ipo. Kwa hiyo hii ni veranda jikoni. Alafu then baada ya hapo ukija hapa kulia kuna chumba cha master ambacho chenyewe kina sehemu ya kuvalia pamoja na sehemu ya toilet. Sehemu ya kuvalia chumba, sehemu ya kuvalia toilet, bathroom. Then ukija kwenye corridor huku kuna chumba cha kwanza na choo chake, alafu ambacho pia kuna choo cha public pembeni pale, pia kuna chumba kingine ambacho single. Kwa hiyo kuna vyumba viwili vina vyoo ndani, alafu kuna kimoja kiko single, kuna choo cha public, lakini pia kwenye hiki chumba cha master chenye choo ndani pia kuna sehemu ya kuvalia ya makabati. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, ambayo yenyewe inachukua ukubwa wa square meter, inachukua ukubwa wa mita 13.45 urefu kwa mita 12.15 upana, ina ukubwa wa square mita 141. Kwa ni mita 13 kwa mita 12 kwa square mita 141. Kama unataka atakayejenga kwa kutumia tofali za bloku kwenye msingi itatumia tofali za bloku 1255 na kwenye kuta ni tofali za bloku 3384 pamoja na bati 58. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri. Ni nyumba ambayo ni nzuri, inavutia, lakini je, inahitaji ukubwa kiasi gani wa kiwanja? Twende tuangalie. Plot size. Ukija hapo kiwanja chako inabidi kisipungue mita 17.9 urefu na upana kisipungue mita 16.6, na urefu kisipungue ukubwa wa square mita 353. Lakini kama unataka uwe na sehemu ambayo ni nzuri ya kujitosheleza, ya kujiachia, basi ni vizuri kiwanja chako kisipungue square mita 564 kwa kiwanja cha kujiachia. Tukuje kwenye swala zima la gharama za ujenzi. Je, hii nyumba inagharimu pesa kiasi gani kuweza kuijenga? Nyumba nzuri, lakini je, inagharimu pesa kiasi gani? Twende tuangalie hapa. Sasa uweze kuona makisio ya gharama bila kuwa mwanachama. Njoo kwenye website ya Makazi, tafuta sehemu yote ambapo pameandikwa membership, wanachama, bonya pale, jiunge uweze kuona makisio ya gharama ambayo nayatazama hapa. Sasa makisio haya ya gharama ni makisio ya gharama ya kujenga, ni makisio ya gharama ya vifaa plus ufundi. Kwa hiyo msingi unagharimu dola 5200, hiyo ni vifaa plus ufundi. Kuta zinagharimu dola 3400, zege inagharimu dola 3400, paa linagharimu dola 5150, ambapo ukijenga msingi, kuta, zege na paa jumla vinakupa ni shilingi inakuwa ni dola 17,000. Sasa dola 17,000 na sasa na pesa kiasi gani? Hizi ni sasa na shilingi za Kitanzania milioni 40 au Kenya shilingi milioni 1,800,000, au Rwanda franc milioni 17, Congolese franc milioni 34, Ghana cedi ni 103,000, South African rand ni 252,000. Kwa hiyo inategemeana unataka kujenga wapi, lakini hizi gharama tumezicalculate kwa mtu ambaye anataka kujenga Tanzania.
Lakini ukiwepo sehemu yote ile pale Afrika unaweza ukajaribu kuzirelate kupata mwanga kwamba jengo lako itagharimu pesa kiasi gani. Kwa hiyo jumla gharama hii nyumba ni dola 17,000. Inaweza ikapanda au ikashuka, itategemeana. Kwa hiyo inaweza kutoka dola ikapanda kwenye milioni 40, inaweza ikashuka kwenye milioni 35, ikapanda milioni 40, na kwa hiyo inategemeana. Lakini kwa yule mwenzangu na mimi ambaye atajenga kwa kutumia mkopo wa benki, kwenye benki yako ambayo unaweza kukopa hizi dola 17,000 ili uweze kukopa, basi mshahara wako usipungue 500,000, dola 570 kwa mwezi, lakini pia kila mwezi utakuwa unakatwa shilingi utakuwa unakatwa dola 190, ambazo hizi mshahara wako usipungue 1,300,000, na kila mwezi utakuwa unakatwa 440,000. Au kama unataka uwekeze kwa kufuga labda ni kuku wa mayai, basi itabidi kwa muda wa misimu mitatu, itabidi kila msimu unafuga kuku 221 kwa muda wa misimu mitatu. Au kama ni ng'ombe wa maziwa kwa muda wa msimu mmoja, basi itabidi ufuge ng'ombe watatu mara moja. Then faida ambayo utaipata kwa kipindi chote mpaka ng'ombe wanamaliza production yake, utakuwa umeweza kupata mtaji kwa ajili ya kujenga hii boma la hii nyumba. Kwa hiyo njoo kwenye mtandao wa Makazi, viko vitu vingi tumeelezea pia taratibu mbalimbali za kuweza kuzifuata unavyojenga nyumba yako, standard step to build your house. Zifuate hizi zote, especially kwa nyumba ambayo ni ya kawaida, sio gorofa. Jenga vizuri, jenga kwa ubora, fata taratibu zote. Kama una swali uliza kwenye comment hapo. Kununua ramani njoo kwenye website ya Makazi, lipia kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Mastercard, Visa Card, MTN au American Express. Ndani ya masaa 24 tu baada ya malipo utaweza kuipata ramani yako. Kumbuka, jenga nyumba kwa ubora. Hilo ni mimi ndio ombi langu siku zote, kwa sababu watu wengi wanapenda kujenga kwa kuchakachua, at the end wanakuta okay, nyumba haiwi kama inavyopendeza hapa. Ile ukifuata ukijenga nyumba kwa ubora, ukiwa na fundi ambaye yuko competent na ukiweza kuandaa vifaa vyote, basi jengo lako litakuwa ni zuri na litavutia na possibly litakuwa ni zuri zaidi ya sisi tulio design hapa. Asante kwa kunisikiliza.